Naitwa Florence David, nakaa Kijenge Mwanama. Napenda kushuhudia kuhusu mafuta ya Jumapili iliyopita. Mama, hiyo Jumapili asubuhi nilipokuwa nakuja ibadani, nikapigiwa simu na baba, nikaambiwa kuwa mama hali yake mbaya, anaumwa, ana pressure, pressure imepanda sana. Kawaida mamangu hanaga pressure na pia hana mwili mkubwa kusema kuwa ana pressure. Kwa hiyo nikaingiwa hofu, nikampigia baba hiyo asubuhi, akaniambia usiogope, njoo ibadani. Na nadhani mnakumbuka mamangu alivyoombewa
Kwa kupitia wewe.
kwa kupitia mimi hapa nilivyokanyaga mafuta. Jumanne akarudi hospitalini akatolewa vipimo, nikamwambia apime tena sukari, awe na imani, aseme ana pressure, akatae hiyo roho. Majibu yalivyokuja, namshukuru Mungu mamangu hana pressure tena. Ushuhuda wangu wa pili, kuna mambo nilikuwa nayafuatilia yakawa hayaendi sawa, nikamshirikisha baba, kila nikijaribu kufanya hamna kitu kinachoendelea. Nikamshirikisha baba hiyo Jumapili, akaniambia nije na udongo sehemu napokaa. Nikachukua ile mafuta nikaenda nikachanganya na udongo nikamwaga kila sehemu pale eneo ya nyumbani. Nashukuru Mungu, baada ya kufanya hivyo Jumatatu yale mambo nilikuwa nimeweka yameanza kuendelea kutendeka. Namshukuru Mungu.
Mimi nayajua. Sawa? Ameyaweka hivi mpaka kwanza yakamilike, lakini mimi nayajua, najua kila kitu. Lakini ndio salama yako. Jambo lako unapomshirikisha mtumishi, anajua wakati akipiga magoti anakuinuaje mbele za Mungu. Lakini kama umshirikishi, umenyamaza, ni ya kwako, mimi sikuibie lako. Hata upate milioni 100, mimi kwangu ni furaha kwamba wewe unaelekea vizuri. Basi ubarikiwe mama.